Kuna siku tumeweka story hapa ambayo inamhusu Mkubwa Fella kuzungumza mazito kuhusiana na swala la Harmonize, lakini mengine tunahisi pengine alikuwa na walenga ya Moto Band ama wale vijana wake ambao walikuwepo ya Moto Band zamani, ama kuna wasanii wengine ambao alikuwa anawazungumzia, unajua zile, lakini aliyomtaja moja kwa moja alikuwa ni Harmonize. Sasa ilikuwa ni story hii ambayo inahusisha Harmonize kuondoka WCB, lakini wakati hayo yakiendelea, Mkubwa ameweza kuposti post nyingine, na sasa hii ni posti ambayo pengine watu sasa hivi wamebadilika na wanaonekana kumshambulia ama kutopenda hizi posti zake za kama wanaona kama anataka kuwaharibia wa vijana na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweza kuweka posti ambayo ameandika kwamba ukiona kuna chuki sehemu hii, ni posti, ujue wema ulitangulia. Si rahisi mtu kukuchukia kama hujawahi kumfanyia hisani. Alafu kwenye caption akaandika, kumbe mie najua msemo watenda wema nenda zako. Sasa ukipita kwenye comment za hii posti, asilimia kubwa wanamlaumu Mkubwa Fella, mbona kama design mashambulizi yamekuwa mengi, una mpango wa kumharibia Harmonize na vitu vingine kama hivyo.
Yaani watu wanahisi kama vile Mkubwa Fella amekamia. Lakini unajua watu wanaunganisha matukio, ile issue ya juzi, post ya juzi ambayo aliposti Mkubwa Fella na kuzungumza mengi kama nilivyosema pia na kumtaja Harmonize, lakini na hii post ya leo. Sasa usikute labda hii ameposti kama vile tu kuandika ujumbe kwa watu wote, umeona, kwa jamii, lakini unajua wananchi wamekuwa na watu wa kuunganisha matukio, so pengine wanahisi wengine moja kwa moja ni bado anaendeleza nini hayo mashambulizi pengine. So kuna baadhi ya watu wanahisi si vyema sana yeye kulizungumza kila saa hili swala, na kama vile ana nia mbaya ya kumharibia Harmonize, watu wanafikiria hivyo. Lakini usikute Mkubwa Fella yeye hii ameiandika kama tu kutoa tu ujumbe. Kuna mtu anaweza akaamka asubuhi akaamua tu kushare jumbe mbalimbali kwa followers wake na kwa watu mbalimbali. So watu wanaunganisha na tukio la juzi na post ya leo, wanahisi pengine bado Mkubwa Fella anaendelea pengine kuzungumza issue ya Harmonize na wasanii wengine. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa wana complain yani.
Sawa, sisi leo hapa tutaki kuweka chochote kile, whether mitazamo yetu, lakini wewe tuambie kwa hii series ya posti ambazo amekuwa akiziposti Mkubwa Fella, wewe unazichukuliaje? Ile tulizungumza kipindi kile kwenye story ambayo tumeiweka na hizi zingine ambazo tumezitaja na hii ikiwepo na hii ya leo, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.